Hivi umewahi kuwa unaomba siku moja unasema Mungu nitukuze? We don't pray that prayer. Hatuombi kwamba Mungu nitukuze. Unajua utukufu ambao Mungu hashei na wanadamu ni utukufu wa yeye kuwa Mungu. Yaani maana yake hata ruhusu mtu aseme kwamba yeye ndio huyo Mungu. Mtu anapotaka kuchukua nafasi ya Mungu, kusema mimi ndo Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, huo ndo utukufu ambao Mungu hata share nao na wanadamu. Ila utukufu wa asili yake alianza kushare na wanadamu tangu bustani ya Edeni. Maana alimuumba Adamu kwa sura na kwa mfano wake, na Adamu alikuwa na tabia kama za Mungu. Mungu anamwambia Yoshua, anasema leo nitaanza kukutukuza, leo nitaanza kukutukuza mbele ya watu. Manake kuna namna kuanzia leo kwenda mbele watu wataanza kukuchukulia kwenye mioyo yao tofauti na walivyokuwa wanakuchukulia mwanzoni. Sio kwa sababu ya chochote ulichofanya, ni kwa sababu mimi nimekupanda hivyo kwenye mioyo ya watu. I will start glorifying you mbele ya macho ya watu wa Israeli. Kwa kuna namna watu wataanza kujikuta wanamchukulia Yoshua tofauti na walivyokuwa wanamchukulia mwanzoni, kwa sababu kuna namna Mungu amemtukuza kwenye mioyo ya hao watu. Are you getting what I'm saying? Mungu anaweza kumtukuza mfanyabiashara Kariakoo, Sinza. Hii sio heshima inayotokana na nini Yoshua amefanya. Ingekuwa ni hivyo, Mungu asingehitaji kuja, kwa sababu matendo ya Yoshua yangemsemea, kazi za Yoshua zingemsemea. Lakini at this moment kazi zote za Yoshua hazitoshi kufanania heshima ambayo inatakiwa ije juu yake. So Mungu anasema hivi, nitakuongezea heshima nyingine zaidi ya kazi ulizozifanya, ubora uliokuwa nao na matokeo uliokuwa nayo, nitakuongezea heshima nyingine. I will start glorifying you in the hearts of people. Sikia mtu wa Mungu, you need to understand this. Yani, you need to understand this. You need to understand this one. Mungu anaweza kumtukuza mtu ndani ya mioyo ya watu, wakaanza kumchukulia tofauti kabisa na walivyokuwa wanamchukulia mwanzoni. You see your business, acha hii kitu ije juu ya biashara yako. Acha Mungu aanze kuitukuza biashara yako katika mji. Let your ministry, acha huduma yako ianze kutukuzwa. You see, this is the prayer I'm praying as of now. Nataka kutukuzwa. Wazee, someni haya maandiko kama yalivyo, ndo yalivyo. Siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Akamtukuza Yoshua mbele za macho ya Israeli wote. Anasema wakaanza kumcha. Nyie, hivi wa kumcha ni nani? Sio ni Mungu? Hivi unajua kuna tofauti ya kumcha mtu na kumheshimu mtu. There was a point in life watu waliwahi kumcha Yoshua kama walivyokuwa wakimcha nani? Musa. Kumcha mtu ni zaidi ya kumheshimu. Yaani hii ni dimension nyingine far away, haya kuliko heshima peke yake. Kwa nini watu walifika kwenye point ya kwanza kumcha Yoshua? Ni kwa sababu Mungu alimtukuza mbele za macho yao. These are dangerous scriptures. So, anasema wakaanza kumcha Yoshua kama walivyomcha Musa. Kwa kumbe Musa na yeye heshima ambayo watu walikuwa wanampa haikuwa kwa sababu ya mambo aliyoyafanya, kwa sababu ya yeye mwenyewe. Maana yake ilikuwa ni heshima ya kupewa. Ndio maana anasema Yoshua akaanza kuheshimika kama Musa alivyoheshimika. Hivi unaweza kuongoza watu milioni 3 kwa sababu una hekima? Yule jamaa ameongoza watu, amewatoa utumwani, anapita nao jangwani miaka 40. How do you do that? Lazima kuwe na kakitu fulani ambako kako juu ya Mungu, alafu Mungu akaweke juu yako. Kama watu wasivyoweza kumdhuru Mungu, wasiweze kukudhuru na wewe. You get what I'm saying? That is honor. Glory. Unajua utukufu, neno kutukuza, utukufu una vitu vikubwa viwili. Number one ni mvuto. Utukufu unavutia. Number two ni utisho. Hakuna utukufu usiokuwa na utisho. So Mungu alimpa Yoshua mvuto, watu wakajikuta wanampenda, lakini wakati huo huo akampa utisho. Unampenda huku unamuogopa.
Kwa nini ni muhimu kuwe na utisho? Kwa sababu kukiwa na utukufu peke, kukiwa na mvuto peke yake na hakuna utisho peke yake, hadi wauaji watakuja, hadi wa kukudhuru watakuja, hadi wenye nia mbaya, kwa sababu mvuto utamvuta kila mtu. Kitakachowafanya watu wajue mipaka yao, wapi pa kuishia, sio mvuto peke yake, ni utisho. That is another ingredient of the glory of God. It's like the sun. We love the sun. Jua likichomoza asubuhi tunajisikia raha. Lifuate liliko. Si unalipenda sana jua? Fanya safari lifuate. Na ili jua kwa kweli kama tu hivi asubuhi linanifurahisha hivi. I feel this good. Let me go to where it is. You will not return. Kwa sababu jua lina utisho, linajua mahali pa kukubakiza. Ukivuka huo mpaka umekwisha. Mtu aliyetukuzwa anakuwa na vitu hivi viwili. Anakuwa na mvuto usiokuwa wa kawaida, watu wanavutwa kwenye maisha yake, mema yanavutwa, pesa inavutwa. At the same point kunakuwa kuna wigo wa ulinzi ambao unazuia mabaya yasiingie kwenye maisha yake. That will be your story in the name of Jesus.